Wagwan wadau, it's amazing amazing time again. Tumeanza, tumekuja hapa. Mimi naitwa Japap na niko na mwenzangu hapa, kijana anaitwa aje?
Si wanaona tu, wakiona sura wanajua kijana ni handsome. I go by the name Mr. Handsome. Ayuko call Mr. Tap Tap in case you don't know the village boy in the city.
Eh,
Bado sijamaliza bro. Yeah, welcome to the show guys.
eh,
Make sure kama huja tufinye tufinye.
mm, wana subscribe.
Wanafinya ama ni subscribe. Wana subscribe eh? Very important.
Na leo tunataka tuongelee bana vitu zingine hapa eh.
Yes.
Unajua bana, kuna shows zimekuwa zikitrend na ukiangalia pale Milele, kuna wale wasichana wanasema vitu zao pale bana, wanasema vitu wamefanya.
Yes. Yeah, wa, yeah, wameamua like kufunguka, hata sio kukuanika, ni kufunguka.
Wanafunguka washaikuwa na mzungu, sijui amewapeleka wapi bro. Wewe unafikiria aje kuhusu hili?
Mm.
Hii ni kitu ni strange thing imekuja ama bana juu eh.
Actually, I've been coming across such a stories ama such a scenes. Unapata nimekuwa nikipatana nazo.
Mm.
Ndio mimi kivyangu nachukulia is good.
Eh.
Okay, and I take it positively because
We kuenda, it's good aje mtu anasema amekuwa na mzungu hadi sijui amempeleka Kilimani nini.
is is good.
Umeona hizo vitu kweli?
Si nimewatch na si moja si mbili.
Mm.
Is good because unapata kuna vitu vingi sana vina happen behind the cameras.
Eh.
Unaona? Wale ni wale tu wenyewe wanajaribu ku create awareness.
Mm.
But the fact is
So unamaanisha vitu kama hizi zinafanyika sana like
vitu kama hizi zinafanyika ni venye everything haikuangi recorded. Unaona? At least hao wana to prepare minds.
bana, unajua mi nimewatch hizo video hadi nimesema hey, bana hizi siwezi amini msichana.
Yes. Sasa kwanza sasa wacha huko.
Eh.
Siku utajikuta hii hapo inaitwa hii, kuna hii inaitwa Telegram.
Mm.
Sikutana Telegram ndo
Hii yenye mnaona Alessia Kanini.
unaona, sikutana Telegram ndio utajua una mtu because mazee vitu vingi sana vina happen huko.
Eh.
So
Unajua bana, mtu ameniambia, kuna mtu alikuwa ananiambia ati hata si mtu, tumekuwa tukiongea na wewe nikikumbuka nasema ati sasa hivi unaweza kuwa umekaa hapa demu yako ako nyumbani eh?
hata si ati nyumbani. Kwanza wacha tu nikwambie ukweli, na hata hii mtu yote mwenye anawatch hii kitu atakwambia pale comment section.
Eh. Mm.
Unaona, unajua mbona iliitwa usiku? Unaona wakati giza inaingia, vitu vingi sana vinafanyika.
Eh. Mm.
A lot of things. Like hata huyo mtu wako, hata wewe unadhani mtu wako si amekupigia, na mostly by the dem akitaka kucheat mapema, cause unaona ameshapanga maybe kitu 11 PM atakuwa ako busy.
Eh. Anakupigia mapema kila saa unapigia. Eh. Atakuwa ako busy. Sasa anaanza kukupigia kitu saa 9, saa 10.
Oh babe, sijui leo tumbo inauma, oh si feel poa.
Eh, eh, unapigwa pigiwa video call ndo si suspect.
Unaona? Kumbe anakuambia si feel poa wakati amefua thong inakauka yenye atavaa.
Eh.
Alafu to make the matter worse ni thong yenye ulibuy.
Eh. So umesema sahii unaweza kuwa unadhani demu yako ako Karatina ama ako pale Siaya, kumbe demu yako ako first floor hapa chini.
Unaona? Wewe unaishi second floor ama third floor, demu yako kwa ground floor.
Eh, mbona unanisema bro?
Alafu hivi unajua kuna ule jamaa wa ground floor amekuja kutengeneza aerial ya DS.
Mm.
Labda wanawatch na demu yako huko chini na wewe unadhani ati demu yako ako
Manze siamini msichana.
Eh?
Mimi naogopa bana.
By the way, wacha mtu atuambie pale, our whoever is watching, okay?
Eh. Mm.
Our viewer, can you trust a lady?
Mimi huyo vyo.
Ah, huyo mwenye anawatch. Wewe najua huwezi amini.
Oh.
Si umeshaona by the way, unaona wale mademu, wacha tuseme si mademu wa kujiuza juu unajua ni shida zinawatoa kwa nyumba.
Eh. Eh.
Hakuna mtu anasemaga ati sex ni fun. Unaona? Eti mimi nataka nifuck with as many people as I can.
Lakini hiyo ni ngoja, hiyo ni tofauti.
Unaona? Ni shida. Yes.
Kuna tofauti ya mtu dem amejitokeza, yeye anauza. Yeye anauza. Lakini sasa hao mademu wetu wakitucheza bana ati anakudanganya.
Na believe me, eh?
Mbona basi asijitokeze tu. Eh,
Whether unajua ama ujui, mtu wako naye anakucheza. Na hata ati akuchezi, mtu wako anakuuluanga.
eh, eh.
Na si mara moja, na haikuwa hata accidentally, na hawakumforce. Anaoganga mwenyewe, ana choose the best dress,
By the way, unajua umenikumbusha cheating.
anaenda. Yes.
Bana, cheating ni kitu ingine inahitaji a lot of time. Inahitaji mtu akuwe creative. We imagine, unajua sisi kama wanaume kucheat ni ngumu sana.
Yes.
Like una practice vile utakuwa unadanganya demu yako, sijui nafaa kwenda kwa mzazi ama nafaa kwenda kutembea, tunafaa kwenda shoot kama wewe si una act.
Oh, kesho tuko na shoot. Unajua for a lady kucheat anafanya nini?
Aha.
Lady tu ni anakuletea tu attitude. Anajam tu, mnakosana tu.
Anajam tu kumbe anataka kwenda kucheat peacefully.
Yote yenye mmekosana, tuseme mmekosana sahi, anatoka anaenda.
Mm. So siku hizi unajua tunatumiaga nini? Okay, siwezi sema I'm among the toxic boys or toxic men. Siku hizi no, siku hizi tunatumia kitu inaitwa reverse psychology.
Ah, wewe naye ni mtoxic. Wewe we mm.
Okay?
Sasa
Maybe haujui reverse psychology ina apply aje kwa mapenzi.
ah,
Okay? Make sure ule demu yako ama huyo mtu wako uko mbele yake step Unaona?
step moja kiakili.
Ile kitu yenye anataka kufikiria like what ulikuwa ushaona.
Wewe ulikuwa ushaona. Eh.
Unaona? So unaiavoid. Unaona? Like you know, you just know very well. Eh? Melissa akirudi sijaoga kwa hii nyumba ataanzia hapo kisera. Kwa hivyo wewe wakati unaingia kwa nyumba, cause unajua tu vizuri akipata hujaoga nitaleta issue, ndiye apate nafasi ya, unajua anataka alete issue ndio upeane distance, afanye vitu zake pisi.
Kisirani. Aende acheat.
Yes.
Eh.
Sasa wao anapata ushaoga, anashindwa.
Alafu eh,
Unaona, anaanza kama ulikuwa umepanga anajua tu vizuri, okay, kuna ule dem mwenyewe anaweza come juu alikuwa ashasema anakuja. So hataki kukudisappoint. Unaona, juu ameangalia huko nyuma amekosa reason. Sasa anakuja afike kwa nyumba, atafute reason alafu aende afanye mambo ya.
mambo yake.
Unaona? Sasa anakuaga ameambia ule jamaa, maybe hapa kwako anakuja maybe tuseme 11 am. Sasa amepea ule jamaa meeting ya 3 pm. Unaona? Anajua vizuri atakuja huku kwa Anderson, mkosane, arudi home ama hata anakuja kakaa shavaa.
Mkosane, ajitoe, aende.
Unaona? Amake sure hujamuguza ndiye aende kwa kumeet na ule jamaa. Unaona? Sasa this is what happens. Ukitaka umuweze huyo mtu wako, kuwa mbele yake step moja. Ile kitu italeta issue avoid. Unajua kitu ita happen at the end, watakosana na huyo mtu juu huyo mtu ataanza kumuona ni ataanza kumuona ni muongo like.
Buda, unajua madem kweli? Madem ni bana, mimi kitu inavaa skirt.
And by the way, unajua mimi waga sifichi.
Eh.
Me I'm talking out of experience. Unaona? Mi madem, unajua mi naweza kuwa na body counts ngapi hebu guess?
We hata thao umefika bro.
Thao ni kidogo. Okay, By the way, unajua sahii nikipata demu mmoja naingia 2K.
We hata thao umefika bro. Eh.
Body counts like ushaikuwa na demu mwenyewe mna si, mi si malaya.
Eh, we ni malaya bro.
Unaona? Kuna time
1999.
yes, unajua
Umebakisha tu mmoja. Yenye hata niko sure kesho asubuhi utaingiza.
inafika kesho sahii nimeabstain. Nimeabstain, unaona?
Eh.
Inafikanga time kuna kauka. Unaona?
Mm.
Kuna kauka kabisa mpaka ule dem, kuna ule dem cheap mtaani. Unaona? Kuna ule dem mwenye mtu yote anakula, mchungaji wa ng'ombe, shamba boy anapitanga na, lakini wewe inafika time hata ukimsimamisha anakuambia you're not of my type.
Iko eh, type. Umesema season inakubali.
Sasa ndio hivyo. Sasa ni season yangu ya kupewa. Wacha nipewe bana.
Ah, lakini wewe ni malaya ndio kitu najua.
Wacha nipewe. Ami si malaya.
Mimi kitu nilikuwa nataka kusema tu, I don't know mbona mademu wana.
Any day utasikia mtu anakuambia wewe ni malaya, jua unakaa vizuri.
Yeah. Sasa mimi wewe bana, wewe acha mi siwezi.
Unaona? We si malaya. Sasa wewe ukai poa. We si malaya.
Eh,
Just remind people mazee, okay, kama wala huku umesubscribe, make sure umesubscribe.
unaweza piga hapo subscription utuambie unaambia kama una trust dem ama huwezi trust msichana.
Alafu comment yako achilia tuambie unatazama ukiwa wapi. Ama uwezi trust pia unatuambia.
Eh.
Sasa ndio ulikuwa unasema ati ulikuwa unasema
Mimi nilikuwa nakwambia tu manze, madem ni kitu. Imagine ulikuwa unasema dem anaweza toka aende ya cheat, si amekuletea attitude. Alafu kesho anakuja anakwambia, babe sorry, it was me, it wasn't you.
Sasa ukipata imehappen hivyo, acha ni kwa unajua hizi vitu zote na mimi niko na story mingi ya kuambia, so watu wa make sure wamesubscribe.
Na amenyoroshwa bwana.
Unaona, me I'm talking out of experience na mimi sitawaficha anything.
Awe nao umechezwa.
Mimi si eti kuchezwa, like kuchezwa hata hiyo ni kitu normal. Do you know that sex siku hizi ni kitu ya kawaida?
Tu watu kama malaya kama nyinyi.
Si eti kwa watu kama sex siku hizi ni kitu ya kawaida.
Mimi sex kitu ya kawaida kwangu.
Unaona? So ukipata dem amekuja akatafuta attitudes leo, akatoka akaenda.
Akaenda.
Ameenda amechapwa labda kitu huko, amerudi the following day. Jua alikuwa like mguu moja ndani mguu moja hii.
Sasa ameshaenda akaconfirm huko, ameona hiyo maziwa ameweka maji mingi.
Unajua kitambo nilikuwa
Ameona huko hakuna green pasture, ameamua tu heri ni maintain na shetani ni mjuae
akule mayai sukuma huko.
heri tu aka maintain na wanasemanga better the devil you know than the angel that you don't know.
You know.
So ameamua kurudi a maintain.
Unajua mi kitambo ex wangu alikuwa amenifunza, alikuwa nadhani ati dem kama akicheat inamaanisha ashakuacha.
Yes.
Like mguu yake iko nje, hakupendi tena. Akienda acheat. Lakini vile nilikuja nikakaa Nairobi, nikarealize mademu anacheat tu. Hata dem anakupenda uko naye hapa. Bro hapo chini. Kwanza industry, unajua tangu niingie industry. By the way, unajua ukikuwa industry entertainment, ukuwe msanii, MC, actor, unajua huwezi date. Wewe unajua mbona Willy Paul ana dem.
Ni kwa nini? Ah, Willy Paul ako na dem. Si ako na namuona na baby mama kamsichana ka brown.
Willy oh ni baby mama, dem mwenye Willy Paul anasema huyu ni dem.
Anaweza present hivi venye Steve Simple Boy alituletea wake.
Eh, ana dem. Unajua reason. Unajua ukiingia industry, una realize a lot of things kwa women yenye huwezi taka dem yako afanyiwe.
Kama gani?
Madem wanatakanga fame. Dem anajileta tu kwako, anaanza tu, anataka fame.
Juu anataka fame.
Na unajua wanaume wananyorosha. Yeye anataka tu hiyo numbers, bora tu ameonekana na wewe, bora tu amepost. Hivyo ndo mademu hukua.
Na unajua the other thing, okay, ni kama pia mi nilikuja nikarealize ama nika conclude kitu kama hiyo. Sasa shida ya hao mademu, unajua mimi sijui mademu kuaje, anakupea hayuko hata sure kama atapata hiyo fame. Is the same thing atanipea kesho akuja akupea
Atakupea kesho tena akupea. Mi anipei.
tena akupea. Azi.
Mimi
Na unajua mi wasirudii dem.
najua kama uko na 1999.
Mi siwezi rudia dem.
Sasa
Mi nilianza kukulana by then nikiwa class. Nilikuwa class 6, that's like 2009.
2009 ulikuwa class 6.
Nakumbuka nilianza, nilikuwa nimepewa prefect. Sasa msichana alikuwanga primary ile time monitor.
Monitor alikuwa
Kalikuwa kama mtoto ka madam. Wacha leo niseme alikuwa anaitwa Madam Agnes. Mtoto wake alikuwa anaitwa, mtoto wake alikuwa anaitwa Faith Wanyama kutoka huko ng'ambo.
Madam Agnes, huyu kijana alikula mtoto wake at class 6. Ngoja, Faith Wanyama bado ako.
Eh?
Ako.
Asiwezi jua juu, si unajua mtoto wa madam au ndio walikuwa macool kid.
Wao ni mabombe.
Eh, hao ni mabombe. So after primary si tunaacha, si tunasoma kale kashule ka mtaani.
Nyi mnaachana kila mtu anaenda. Aya, tupe.
Yeye alipelekwa penye atakuwa anapelekwa na nduthi mpaka shule ama hata gari ya dad. Juu babake unajua alikuwa sanze.
Okay, hebu sasa tupe hii story.
Sasa kwanza unajua pale hivyo primary ama tumeenda mbio.
Iko tu sawa.
Iko tu sawa. Pale hivyo primary unajua kutongoza ilikuwanga ya science. Nakumbuka kulikuwa na barua. Sijui kama hao ma Gen Z by the way, pia mimi nilikuwa Gen Z. Eh, nilikuwa Gen Z. So sijui kama watu wanajuanga kulikuwanga na barua. Naona?
Leta ya kuandika.
Eh, unaandika ile time unaenda home kufanya homework. Ukishamaliza homework, like ni kama tu kalikuwanga tu kapepo, lazima tu katakupush uandike kapepa.
Uandike, alafu unapata
Hiyo time niko adolescent stage, tu pimples tumeanza kutokea tokea kwa uso.
jina zenyu hazikuandikwa kwa choo. Walikuwa wanasema Yasin
Na fulani. Alafu kuna wale watu tu wanawamonitor. Unaona? Kuna tu watu wanawafuatilianga.
Hawa wanakuanga watu wanataka huyo dem.
Wanajua kila
Wanaenda wanawachomea, mnachapwa, anakuja
alafu hawa watu unajua they could knew that una engage na mtu even before uende umtongoze. Unaona? Like wanakupeanga hata kabla mtongozane.
Lakini unajua si tulikuwa wajinga. Si ulikuwa unasemanga ni demu yako ndo wewe unaenda unamuapproach. Ndo mtu asimuongeleshe.
Actually mazee jo maisha ya primary. Alafu unajua nasikianga vibaya juu hatutawahi rudi huko nyuma jo.
Mbona? Hatuwezi rudi primary, lakini mi naonanga high school was the
Hatuwezi rudi primary man. Hai, kwanza kidheri unajua kidheri inakuanga na vitu zinaitwa timbuye kwa Kiluhya. Timbuye ni zile weevils ama weevils, weevils ni timbuye.
weevils sisi tunaita si tunaita tooth.
Tooth.
Tooth, tulikuwa tunaziita tooth.
Tooth. Tule tudogo. Ukipata githeri haina hizo vitu, hiyo si githeri.
Hiyo si githeri.
Unaona? Ukipata githeri haina na ilikuwa ina slap. Ni kikombe tu kamoja ka plastic lakini ulikuwa unashindwa hadi itafika saa ngapi?
Mimi nakumbuka tulikuwa tunabeba, si tulikuwa na duka tukiwa primary Nilikuwa nabebeanga girlfriend juice cola. Huyo dem alikuwa anaitwa Evelyn Adhiambo.
Kwani umeshaanza ma shout out.
Eh? Ah ah.
Umeshaanza kwa ma shout out kwa tulidini ukaacha.
Si unaona huyo dem? Hapana, hata hiyo sasa hii hata tuko tunajua kitu.
And by the way, unajua demu wangu wa kwanza hatukukulananga.
Mimi tulifanya hiyo kitu.
Hiyo kitu ni uma. Demu wangu wa kwanza hatukudinyananga jo.
Sasa unamletea biscuit, mnaenda sports, mkienda sport mnanunua miwa. Manze primary nayo ilikuwa real deal.
And by the way, what is your love experience? Like siku za kwanza, unaona una miss nini ukianza mapenzi?
Kitu na miss.
Like sasa ile first love, ukianza mapenzi before ujue kuna kugongea na kugongeana. Unaona? Unajua mimi nilikuwa mimi unajua sikuwa najuanga kuna watu vaji.
Ile mimi kitu na miss ni
Juu wote nilikuwa napatananga tu nao inaingia tu.
mimi nilikuwa nataka watu wajue ni demu yangu. So nilikuwa na miss, unaona ile time mnakanga class alafu anakuja na kaa hapo kando yako na kuongelesha. Unasikia vizuri. Watu wanakutambua.
Nasikia poa.
Unajua unasikia vizuri ba.
Kwanza mkosane tu kidogo ama umemshuku na kitu amekuja kuomba msamaha hapo.
Amekuja hapo kando
Una feel sorry, anakurespect.
alafu vile mnajificha walimu wasijue, mzazi asijue uko kwa relationship.
Alafu hii mchezo ya walimu wa primary kudinya mademu waache. Hiyo itabidi kwako shuleni.
Primary.
Unajua tulikuanga na wasichana wawili wakubwa.
Ah ah, acha.
Kuna tu wale unajua kuna watu, wale wasichana tu wawili kwa class.
Unajua? Okay, unajua hiyo ya tukiwa primary between 2015 kurudi nyuma, watu wa primary at least walikuwa wakubwa.
Wanakuanga wamejaliwa na
Si kama saa sahi bana, sahi hata unapatana, hujaona hata mtu wa class 8 hadi unashangaa ana hizi
Usaini wadogo. Kuna demu anaitwa Joyce. Joyce ulinikataa ukaendea mwalimu wa history kwa primary ilikuwa inaitwa social studies.
history, social
But huyu mwalimu alidedi. Keep resting in peace mwalimu.
ati history kwa primary
History si ndio history ile tulikuwa tunasoma milima, social studies.
ilikuwa inaitwa religious studies. Eh.
Unaona map work alikuwa anatubonda.
Sasa bana guys, next tutapiga story.
Before that, watuambie like watuambie alifeel aje the first day ku have sex. Unaona like ulifeel aje? Okay, na ulijuaje unafanya sex?
Ai, hata kuna mtu anakufunza.
Si ndio?
Hiyo unajulianga tu.
Like hizi vitu zinakuja tu.
Mimi
Mi nimefinya watoto kwa choo primary. Nimefinya watoto kwa choo primary.
ndo nakwambia uko na 2000 body counts.
Guys, make sure mazee, make sure umesubscribe, umelike, share, achilia comment yako, toa maoni yako hapo, toa mawazo yako hapo hivyo.
Any
Yeah.
until next time.
Stay tuned man. Usipitwe na next episode.